Sauti akisema, mtakatifu ni Bwana. Maelfu kwa maelfu yanapaza sauti akisema, mtakatifu ni Bwana. Na sisi watoto wako tunapaza sauti tukisema, mtakatifu ni Bwana. Dunia nzima, maelfu kwa maelfu tunapaza sauti tukisema, takatifu ni. Let me sing. Majeshi ya malaika yanapaza sauti yakisema, takatifu ni Bwana.
Mtakatifu ni Bwana.
Maelfu kwa maelfu yanapaza sauti.
Maelfu kwa maelfu yanapaza sauti yakisema, mtakatifu ni Bwana.
Yeah. Sema na sisi watoto
Na sisi watoto wako tunapaza sauti tukisema, mtakatifu ni Bwana.
wa kike kwa wa kiume, weupe kwa weusi, kelele. Sema maelfu kwa maelfu,
Maelfu kwa maelfu yanapaza sauti tukisema, mtakatifu ni Bwana.
takatifu ni Bwana. Sema majeshi ya malaika,
Majeshi ya malaika yanapaza sauti tukisema, mtakatifu ni Bwana.
takatifu ni Bwana. Haya maelfu kwa maelfu,
Maelfu kwa maelfu yanapaza sauti tukisema, mtakatifu ni Bwana.
everybody now. Na sisi watoto
Na sisi watoto wake
takatifu ni Bwana. Haya maelfu kwa maelfu,
maelfu kwa maelfu yanapaza sauti tukisema, mtakatifu ni Bwana.
Are you ready for this now? I told you this. Come on. Everybody now, now, now. You gotta get it quiet. Sema majeshi ya
Haleluya, haleluya! Ninakukaribisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye mwaminifu na wa haki. Asante kwa ajili ya wasaa na wakati kama huu ambao wewe mwaminifu umekubali na umetii mwito wetu na umeitikia mwito wetu wa kuwepo mahali hapa wasaa na wakati kama huu, wasaa na wakati kama huu, wasaa na wakati kama huu. Karibu sana mahali kokote unapotufuatilia. Ninaitwa mtumishi wa Mungu Prophet Jofrey Kaigarula. Niko hapa kukuletea neno la alasiri, neno la alasiri, na naamini kwamba unaenda kuvuka mahali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kabla tujafungua kipindi rasmi, nipende tu kukushawishi au kukuambia kwamba uweze kutoa taarifa hizi za sisi kuwepo live wakati huu kwa watu wengine, kwa watu wengine. Waalike rafiki zako wawili au watatu, waambie kwamba mtumishi wa Mungu yuko mahali hapa kwa ajili ya kuhudumia watu wa Mungu. Karibu sana. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, mtakatifu ni Bwana,
Takatifu ni Bwana, ni Bwana,
ni Bwana,
hakuna tena kama wewe.
ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana. Okay, one, two, weka mikono juu namna hii. Jisikie vigelegele kwa Yesu.
Haleluya, haleluya. Karibu sana, karibu sana katika kipindi chetu hiki, na wasaa kama huu ninapenda nikukaribishe tena na tena msikilizaji wangu mahali popote ambako unanifuatilia. Nimejitambulisha, ninaitwa Prophet Jofrey Kaigarula. Niko hapa kuendeleza somo ambalo tulianza siku ya jana, na naamini Mungu kwamba amekusudia kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako, na hakika hata kuacha kawaida. Mkono wa Mungu unaenda kukutetea kwa namna isiyokuwa ya kawaida katika jina la Yesu Kristo. Ninamwona hapa mtumishi wa Mungu Prophet Delson Ngwala. Delson Ngwala, Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Karibu sana, karibu sana, tujifunze pamoja na tuweze kumfurahia Yesu Kristo aliyetupa uzima na kutupa nafasi ya kuwepo siku ya leo. Namwona Jennifer Jofrey Kaigarula, mtumishi wa Mungu Pastor Jennifer Jofrey Kaigarula. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana popote ulipo, popote ulipo. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Basi mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji, kabla tujaendelea niweze kuomba, na baada ya hapo tutaweza kuendelea na somo letu ambalo tulilianza siku ya jana, ambalo linaitwa asije akapata kutushinda. Asije akapata kutushinda. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema yako na upendo wako. Asante maana umetupa neema kwamba tukutane mahali hapa wasaa na wakati kama huu. Mungu, umeajaza maarifa yako ndani yangu. Umenipa neema ili kwamba siku ya leo nizungumze mbele ya watoto wako. Shida haitakuwa kuyatoa maarifa, lakini shida itakuwa ni kuyapangilia maarifa na kuyanena kwa ujasiri sawasawa na vile ambavyo umekusudia. E Mungu, ninaomba unisaidie, shika kinywa changu e Bwana, na kwenda kuyasema maneno yako ya uzima yakawe nuru kwenye maisha ya watu, na kila mmoja atakayenisikiliza popote kule aliko, maneno haya yakampe kukujua wewe, lakini zaidi kufunua siri zako na siri za ufalme wako na siri za ufalme wa giza na siri za mioyo ya wanadamu, ili Mungu watu wote wakakurudie wewe na kufanywa upya kila siku katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya nafsi za watu wako e Mungu, ambao masikio yao yametegwa ili kusikia kile ambacho mtumishi wako amenituma kusema nao. Mungu, ninaomba ufahamu wako e Bwana ukaingie ndani ya akili zao sawasawa na maneno yako yasemavyo ya kwamba mwingilio wa neno lako huleta nuru kwenye akili za watu. Nami naomba e Bwana, nuru hiyo ikatamalaki ndani yao na kuwapa uzima ambao Mungu umewaahidi siku zote, ukawalinde na kila hila ya adui katika jina la Yesu Kristo. Mungu atakayeanza kipindi hiki nasi na atakayetukuta katikati, ukawape vile vile kuelewa katika jina la Yesu Kristo. Lakini zaidi e Bwana, kusiwepo na mchanganyiko wowote wa kifikra ili kuwatoa watu wako katika kanisa hili la mtandaoni wakati na wasaa kama huu. Wape moyo wa kusikia, lakini moyo wa kucomment na kuandika mawazo yao sawasawa na kile ambacho Mungu umesema kwenye maisha yao mchana huu na jioni hii e Bwana. Asante Roho Mtakatifu, ninaomba kila mmoja atakayepojiunga hapa akaje na watu 10 nyuma yake au zaidi atakaowaalika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa ajili ya ile nuru ambayo Mungu tunajua umeiachilia. Amen. Wow, Mungu akubariki sana. Kama unatufuatilia na unatusikiliza, tafadhali mahali kokote ulipo, tafadhali niandikie tu message kwamba ninakufuatilia Prophet na ninakusikiliza. Ninakufuatilia Prophet na nakusikiliza. Mahali kokote uliko. Namuona Jennifer Josephat Kaigarula, huyu dada yangu anatufuatilia kutoka Mwanza. Mungu akubariki sana. Neema ya Mungu ikuguse mahali kokote uliko. Na wakati na wasaa kama huu tunataka tuanze hili somo ambalo kimsingi jana tuliweka msingi, lakini kwa sababu ya faida ya wengi nitarudia baadhi ya vitu kidogo, alafu tutakwenda mbele kadri Roho Mtakatifu atupavyo. Somo linaitwa asije akapata kutushinda. Asije akapata kutushinda. Asije akapata kutushinda. Sasa haya maneno ni maneno ambayo Mtume Paulo anayazungumza akiwa anazungumza na kanisa la Korinto. Yameandikwa kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya 2 mstari wa 10 mpaka wa 11.
Maandiko yanasema ifuatavyo: lakini kama mkimsamehe mtu neno lolote, nami nimemsamehe, kwa maana mimi nami ikiwa nimemsamehe mtu neno lolote, nimemsamehe kwa ajili yenu mbele za Kristo. Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Maneno haya yanashtua kidogo, kwa sababu ni kama Mtume Paulo anatoa nafasi ya ushindi kwa shetani kwa namna moja au nyingine, au anatuangazia ya kwamba kama yeye asingefanya hicho alichokifanya, yani asingesamehe sawasawa na kanisa ambavyo limeamua kumsamehe mtu, au asingejenga tabia ya kuachilia msamaha juu ya watu ambao kanisa limeamua kuwasamehe, yeye pamoja na kanisa wangeshindwa. Maana asemi asije akapata kunishinda, na wala asemi asije akapata kuwashinda. Anajiungamanisha yeye kama kiongozi wa kanisa, maana ndiye aliyekuwa askofu mkuu wa kanisa la Korinto. Anajiungamanisha yeye pamoja na wao, anasema asije akapata kutushinda. Maana yake watu wanapokuwa kwenye umoja, mmoja anaweza akafanya kitu sahihi au kundi moja likafanya maamuzi sahihi, lakini yule ambaye ni kiongozi akifanya maamuzi ambayo sio sahihi, inawezekana mlango wa adui ukafunguka na adui akafanya mashambulizi na kuwaharibu watu vibaya. Lakini kauli hii pia inatushtua kwa sababu tunaposoma kwenye maandiko tunaona kwamba Yesu Kristo alishawakomboa wanadamu miaka zaidi ya 2000 iliyopita baada ya kuwa ameangikwa msalabani. Na tena maandiko yanazungumza vizuri katika kitabu cha Wakolosai ya kwamba yeye alishaigongomelea ile hati ya mashtaka pale msalabani. Sasa kwa nini anazungumza kwa habari ya kushindwa tena Paulo, kwamba akifanya makosa atashindwa wakati tayari wokovu ulishapatikana? Ni vyema watu wakafahamu ni kwamba mpango wa Mungu kwa habari ya wokovu ni rahisi kusema umekamilika, lakini mimi huwa nasema kwamba umeanza kwenye maisha ya mwanadamu, umeanza kwenye maisha ya mwanadamu, umeanza kwenye maisha ya mwanadamu na umekamilishwa kwenye ulimwengu wa roho, lakini udhihirisho wake wa ukamilifu, udhihirisho wa wokovu wa mwanadamu kwa ukamilifu bado. Maana tunapozungumza kwa habari ya mwanadamu, tuachane na mafundisho ya uongo na theolojia za wanadamu wanaosema kwamba mtu au mwanadamu ni roho anayekaa ndani ya mwili lakini ana nafsi. Hicho ndicho ambacho tumefundisha miaka mingi sana, lakini sio sahihi. Maandiko hayasemi mwanadamu ni roho, hapana. Maandiko hayasemi mwanadamu ni mwili, hapana. Maandiko hayasemi mwanadamu ni nafsi, hapana. Maandiko yanatufunulia wazi ya kwamba ili mtu awe mwanadamu aliye hai, ili mtu awe mwanadamu aliye hai ni lazima awe na roho, awe na nafsi na awe na mwili. Na ndio maana huwezi ukamtenga mwanadamu akawa roho peke yake, yaani ukaitoa roho peke yake ukasema huyo ni mwanadamu. Huyo sio mwanadamu. Mwanadamu ni lazima awe na mwili, lazima awe na roho na lazima awe na nafsi. Hivyo vitatu vyote vikiunganika, huyo ndio anakuwa mwanadamu. Mara zote tunapozungumza kwa habari ya roho ya mwanadamu, inabaki kuwa roho ya mwanadamu, lakini sio mwanadamu. Maana ikisimama roho kama roho, hawi mwanadamu tena, anakuwa ni roho ya mwanadamu. Ikisimama nafsi kama nafsi, hawi mwanadamu tena, inakuwa ni nafsi ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisimama mwili kama mwili, unabaki mwili kama mwili na wala sio mwili. Unabaki mwili wa mwanadamu, lakini sio mwanadamu aliyekamilika. Na ndio maana Yesu Kristo alipofufuka, wanafunzi